Mbalimbali vimenitumia, nitakuwa na post taarifa zao leo. Wengi wanaanza safari wanakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo ujumbe huu pia ni kwa mashabiki wa Yanga hapa Dodoma. Timu kubwa huwa zina bounce back namna hiyo. Sisi tumeshamaliza ule upepo mbaya 100%, tumeshaumaliza huo. Hivi vimechi vya mwezi wa tatu hivi na vinapangwaga kimkakati, Azam Pap na TRA. Hivi vimechi hivi sio bahati mbaya, vinafatana fatana hivi mwezi wa tatu. Wewe angalia ratiba ya Yanga mwezi wa tatu, iangalieni vizuri, iangalieni vizuri. Nani? Dabi, Singida, Prison, Azam, TRA, mechi tano. Ziangalieni vizuri hizo mechi hizo. Alafu moja katika hizo Young Africans yuko nyumbani, ilikuwa dabi. Baada ya hapo Azam ya kwake, Singida ya kwake, Non Prison ya kwake, TRA ya kwake. Nyie kuna namna tumepitia maisha fulani hapa katikati hapa. Ndio vile tu ukishakuwa mkubwa huwezi sana kuongea ongea kila muda, ndio ukubwa huo unatubana. Lakini ratiba ya hii ukiangalia mwezi wa tatu mechi tano, moja Yanga home dabi. Hiyo maana yake 50 kwa 50, Allahu yaalam. Wape hiyo nyumbani hiyo. Alafu 4 away. Maana Azam mechi yake angetaka kupeleka hata Kigoma angeenda. 4 peleka away. Alafu zimefatana hivi. Shoti ta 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 cheche tu. Mwenyezi Mungu mkubwa ametujalia kwenye hizo mechi tano dume za mwezi wa tatu tumeshinda 2, tumepata sare ngapi hapa? Sare tatu? Pata sare na Simba, sare na Azam, sare na TRA. Mwaka jana nyakati kama hizi tushashona mara mbili hapo tayari. Kwa hiyo sisi tushavuka, yani nyakati ngumu tushavuka. Na wote naona waandishi mmefeli hapa kidogo, sio changamoto ilikuwa nini? Kumuuliza kocha vipi football nzuri? Kikao wenyewe mnajadili, kocha akija mmuulize. Sio changamoto inakuwa nini? Mkitoka wote hapa, mkienda kwenye vipindi, swali la kwanza kama ni mtangazaji kwa mchambuzi ni hilo. Yanga mbona kama haivutii hivi? Kaja mwalimu kukaa hapa, swali ni moja tu. Unaonaje mchezo wa kesho? Uliza kuvutia. Hichi kipindi mwalimu kajibu kitaalamu hapa. Ratiba ilivyobana, fatiki, injury, travel, kila kitu mwalimu kaelezea kitaalamu hapa. Lakini kesho, kwa sababu tunakwenda kwenye mapumziko baada ya mechi ya kesho. Kesho hatuna excuse. Kesho tutafungulia mbwa kweli kweli. Kesho tutafungulia busa. Kwa sababu tulikuwa tunaogopa kufungulia loki hizo. Unacheza leo unafungulia loki unakimbia, kesho kuna mechi. Inabidi protect kidogo wachezaji. Lakini kesho hatuna excuse. Kesho mtakwenda kuiona Yanga Afrika kweli kweli. Mtakwenda kumsearch mtu. Yaani nani? Nimekutana na nani huyu msemaji wa Mtibwa sijui hapa huyu. Mtesi. Nimwambia kesho wewe kaa nyuma ya goli la Mtibwa huku utapata picha nyingi, usikae goli la Yanga utapata picha. Mafuriko yatakuwa yanakwenda hivi. Kesho hiyo. Jua hili liwake, mvua inyeshe. Mafuriko yatakuwa, yani hata kama kuna vidimbwi vya maji tutavitumia hivyo hivyo kushambulia. Na wana Yanga wasiwe na wasiwasi. Oh, mnamkosa sijui Dube, mnamkosa Depu, tumeanza kumtrain Hussein Masalanga na Msheli juu pale. Yaani yoyote kesho Hussein Masalanga jana na leo mtakuja kwenye mazoezi mtamuona. Na Abu Twalib Msheli 9 na 10 kesho. Diala golini 9 10 Msheli na Masalanga. Kesho. Hatuna excuse ya kukosa matokeo kesho. Of course Mtibwa timu nzuri na vijana wazuri wapambanaji, lakini lazima tuonyeshe Yanga Afrika kipindi kigumu tumeshakimaliza. Lazima tuonyeshe daraja la ubora wetu kesho. Chamwambia Duke Abuya kesho unakimbia unamaliza. Hatuna mechi nyingine tunapumzika siku 10 12 hizo. Chamwambia Maxi kesho kwao. Kwa hiyo wana Yanga wanaokuja Jamhuri kesho, tunakuja kutafuta sikukuu nzuri ya Eid. Tuje tuishinikize timu yetu kesho. Hakuna mtu kukaa nyuma.
Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tutapata ushindi mzuri. Mwisho na si kwa umuhimu, niwapongeze sana klabu ya Pamba. Mwisho na si kwa umuhimu, niwapongeze sana klabu ya Pamba kwa jezi nzuri ambazo wako nazo msimu huu. Wana jezi za kijani wamezivaa jana, nimeziona, nice kit. Nice kit zinakaribia ubora wa jezi za Young Africans. Nice kit, yes. Sana. Na kama watakuwa na nafasi wanipatie nitavaa ile ya kijani ya jana. Very nice kit. Nimeiona jana, sikuwa sifuatilii mechi zao. Nimeiona jana. Very nice kit. Kama watakuwa wanataka kunipatia wanipatie, sikukuu nitambe. Very nice kit ile imekaribia ubora wa jezi. Si ndio? Hujapenda jana? Very nice kit. Sijui lakini ile jezi very nice kit.